Mawe abana bange kyayetwa wa bibi, kyayetwa wa bibi mawe abana bange.
Kwa jina mimi naitwa John Pascalates John, ni mkazi wa Mbembe, kitongoji Mbembe. Mimi ni baba wa watoto waliofariki hapa tu kwenye tukio. Mimi nilikuwa kazini, baada ya kutoka kazini na kuja maeneo ndio nikakuta nimepatwa na majanga ya moto, lakini sikuweza kufanikiwa kutoa ile nani miili. Nilijaribu kujitahidi lakini ikashindikana, ndio nikawa nimetoka hapo nikapiga mayowe ili niangalie kama nitapata msaada wowote. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu ndio nilipata msaada, ndio akawa amefika akaweza kupigana ili waweze kubomoa ile ukuta, wakawa wamefanikisha kubomoa ukuta. Baada ya kubomoa ukuta ndio wakawa wamefanikisha kupata ile miili ya watoto wangu.
Watoto wako wanaitwa nani na nani?
Watoto wangu wanaitwa Justa John, ana umri miaka 9, na mwingine wa pili anaitwa Juliet John, ana miaka 4.
Umri?
Nyumbani tulikuwa tunatumia jiko la kuni, ina maana hilo jiko lilikuwa ndani ya nyumba, lakini tumekuwa tumetenga chumba maalum kwa ajili ya kupikia. Ila hicho chumba kilikuwa kina nyasi, na mimi hata najiuliza sijui imekuwa kwaje mpaka inatokea huo moto, lakini ninavyohisi labda watoto watakuwa walichezea, ndio kawa kumetokea hilo janga. Ina maana alienda kuhudumia mteja, baada ya kutoka akakuta na mimi nimeshafika tayari kwenye mazingira, lakini tukawa hatuna jinsi ya kufanya.
Kwa majina yangu naitwa Nashtati Bashiru. Nilikuwa na watoto watatu, wawili ndio walifariki, wote walikuwa wa kike.
Mama tuele.
Kwa hiyo nilikuwa niko huku kibandani. Nilipokuwa kibandani nikaja na maji. Kwa nilipokuja na maji nikayaweka ndani, nikaja na watoto wangu. Nikasema mkae hapa nitawakuta nakuja, ngoja nielekee dukani. Nikaelekea dukani, ila baadaye nilikuwa nimembeba huyu mtoto wa tatu. Nikafika pale chini, sijui nielezeje kama kitu gani kiliniingia kwenye mgongo. Nilikuwa nimembeba mtoto. Nikasema ngoja nipumzike hapa kwa nani? Kwa bibi yangu. Nikakaa, nikamwambia bibi yangu, ila kuna kitu kiliingia kwenye mgongo, ngoja nikae hapa nipumzike. Kitoka mimi nitaendelea nani na safari. Basi nikakaa hapo, nimembeba mtoto. Nikamaliza, nilikuwa nimembebea humu kwenye nani, nikambadilisha, nikambebea humu kwenye matiti. Basi nikakaa hapo, nikakaa. Baadaye nilikuwa sina, niseme kama nilikuwa sina na habari yoyote. Mume wangu akaja anakimbia. Kuja anakimbia akasema, wewe bado uko hapa? Nikasema ndio. Kilichotokea nyumbani unakijua? Watoto unao? Nikasema nimewaacha nyumbani. Hajaniuliza maswali mengi, nikashika nanili njia. Mimi nikawaacha huku, nikakimbia, nikaja huku kuangalia wale watoto niliowaacha ndani. Nikaja hapa, nikazunguka huku nanili nyuma, nikakuta mlango umefunga. Nikazunguka hivi mbele, mlango hapa mbele, nilipofika hapa mlango wa mbele ukashuka.
Kaenda chini, moto ulikuwa umesha tambaa nyumba nzima yani. Nikaangalia kilichonisaidia hapa ni kitu gani. Nikaanza kupiga mayowe, piga mayowe, watu wa karibu hata na wa mbali huku wakafika hapa. Vijana wa huku sehemu za karibu karibu huku wakaja wakaanza kunisaidia, wakaanza kunanili tafuta vijiti hivi wakavinanili vijiwe hivi, wakamaliza wakaanza kushika jembe, wakaanza kulima kutafuta miili ya watoto wangu. Mimi nilikuwa hapa ninalia, natafuta watoto, watoto hawapatikani, natafuta watoto, watoto wako wapi? Wa kwanza wakampata, baadaye ni muda muda na wa pili wakampata. Hapo nilikuwa sina sare. Inawezekana yule mteja nilimhudumia, ila alikuwa anataka kuni, nikaja huku nikamhudumia tena nikarudi kule kibandani.
Alikupigia simu ukiwa kibandani uje umhudumie.
Yaani yule aliyekuja anataka kuni nilikuja huku nikamhudumia, alafu mimi nikarudi huku chini.
Hebu tueleze mazingira ya ndani jinsi yalivyokuwa kipindi unaondoka kwenda kibandani kwako.
Kulikuwepo na nyasi, ila kuni zilikuwa haziko kwenye mafiga, nilikuwa nimeshazitoa maana chakula kilikuwa kimeshaiva. Nikakiweka hapa nanili pembeni, nikatoa zile kuni, mafiga nikayaacha yatupu. Basi kwa hiyo mimi nilitoka, nikawaambia watoto mkae hapa nitawakuta, wakasema ndio. Mimi nikatoka.
Uliacha umewafungia?
Hamna, nilikuwa sijawafungia kwa sababu nanili kufuli za nyuma kulikuwepo na mlango wa kufuli, ila wa hapa nanili tulikuwa tunafungia kwa ndani.
Njatangirirwa wa mawe. Abana bange mbayiga bibi, bana bange. Yo! Yo, bana bange bojo. Yo! Mzigo kyatangirirwa wa bibi mawe. Ngetwa wa bibi. Abana bange bojo. Abana bange bojo.